Rais wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amezungumza na waandishi wa habari leo Agosti 20 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam kuhusiana na masuala mbalimbali, ambapo miongoni mwa mambo aliyosema, licha ya kulipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua kwa kumwajibisha RPC aliyokuwa RPC wa Dodoma kabla ya kurejeshwa makao makuu ya polisi Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama vile kuunga mkono ama kupuuzia madhira makubwa aliyopata binti aliyebakwa, lakini ametoa wito na kusema angetamani kuona aliyewatuma vijana wale kumbaka binti huyo naye pia afikishwe mahakamani. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tulitoa tamko kulaani kitendo cha unyanyasaji alichofanyiwa binti ambaye tunaomba tusimtaje jina na wale askari. Ni msimamo wetu kwamba tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia. Isiwe madawati kama jina, iwe ni sehemu ambapo kuna watu wanaochukia vitendo hivi, wenye uweledi wa kukabiliana na madhila haya. Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika na yeye ni mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Vile vile mnamo Agasti 9, Agasti 12